Watu 926 tumewasikiliza, na hao ni yule anayesimama, lakini mwingine anaweza akasimama kwa niaba ya watu 70. Kwa hiyo tumewasikiliza watu wengi. Lile buku la kero liko wapi?
Lipo hapo.
Naliomba. Ehe. Na nilitoa nafasi kwa wakuu wa wilaya. Unaona? Ili bwana ndo buku. Kila mwananchi nimemsikiliza, majina yao yapo humu, na hii naomba nyie wizara mnapokuja tushirikiane kwamba fulani unapitia, uliwahi kusikilizwa na mkuu wa wilaya?
Sawa. Sawa.
Ndio. Uliwahi kusikilizwa na mkuu wa mkoa? Ndio. Jina lako ni nani? Na yeye mwenyewe unapomuuliza muulize, uliwahi kusikilizwa mahali popote?
Ndio.
Akisema nilisikilizwa na mkuu wa mkoa, rudi kwenye hili kitabu.
Kwenye ile
Humu nimeweka mkoa, kwa maana nilianza na mkoani hapa kwenye viwanja, mkoa kama mkoa, nikatoka nikaenda, utaona wilaya ya Nyamagana, kila wilaya nimeweka humu, Ukerewe, wote wa Ukerewe, Magu, Misungwi.
mkoani.
Kwa hiyo wananchi wote mkoa mzima nimewasikiliza. Kwa hiyo huu ndo msingi kwamba bwana, mnapotoa maamuzi nyie wizara, ingekuwa vizuri kwanza urejee mkoa umefanya nini, ili tunapotoka kama kuna kasoro tunawasiliana kwanza. Maana yake nini? Mkiwa wizara mnakuta watu tumeshafanya maamuzi, halafu kuna watu huku kwa interest zao wanabeba huo mgogoro kwa maslahi yao, wanawaletea wizarani kama umeshindwa wakati ulishatatuliwa. Lazima urudi huku uniulize mkuu wa mkoa mazingira ulioamua kutoa haya, kwa sababu nimepata barua pale nimeiona ina kasoro nyingi. Sasa bila kuona mkuu wa mkoa alifanyaje na kwa mazingira gani na kwa nini tulifanya hivyo, hizo zinatakiwa tuwasiliane, kwa sababu na mimi ninayo mambo mengi juu ya watendaji idara ya ardhi. Na ndio maana wakati mwingine tunataka hata hawa watu wa ardhi warudishwe TAMISEMI, kwa sababu huku wakati mwingine na wenyewe wana mambo yao, udhibiti unakuwa mdogo. Kwa hiyo kama sisi tumefanya hili, inatakiwa useme hili naliona mkuu mkoa aliamua tofauti, lakini katika ufanyaji kazi wa pamoja narudi mkuu wa mkoa pale amegundua kuna moja, mbili, tatu, kuna kitu fulani kina misi moja, mbili, tatu, lakini haiwezekani unasikiliza mkuu wa mkoa unatatua kero, halafu barua ina mtu anaandika barua hapa kisirisiri na mwenda kule, alafu unafanya maamuzi bila kuwasiliana na mkuu wa mkoa. Hiyo haitutendei haki, kwa sababu na sisi tumeisha weka katika utaratibu. Kila jambo ulishughulikiaje? Hapa kuna mapungufu tumeyagundua. Kwa hiyo namna ya kurekebisha ni hili hapa, lakini kuliko kutoa maamuzi au kusema mimi ninavyoona ni tofauti. Kwa hiyo ndio maana nimekupa hili buku, otherwise kazi tulioifanya itakuwa haina maana.
Litaniongoza sana. Litaniongoza sana.
Haitakuwa na maana.
Kwanza mheshimiwa, nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru sana. Na hili ulilolisema la ushirikiano, kwa kweli hakuna kiongozi anayeenda kwenye mkoa bila kupiga hodi kwa mkuu wa mkoa, ili kama kuna ziada, kwa mfano hili hapa, hii kwa kweli ni ufumbuzi wa kutosha, kwa sababu sisi tutakuwa hatuna kazi kwenye ngazi ya mikoa. Sasa kama hili lipo mkoani, mtu anayekuja kulalamika kwa sababu nimemwona waziri, utapekua tu ukurasa hapa, unakuta wewe umetokea wilaya gani? Nyamagana. Haya, twende Nyamagana, unaitwa nani? Kwa hiyo tutakuwa tunasimama mahali pazuri kabisa.
Karibu sana. Hiyo nimekupa zawadi yangu.
Ya, sio zawadi huu bwana, nikifika kwa waziri naambia mikoa mingine ingeiga hapa, tungekuwa hatuna kazi kubwa sana, kwa sababu hatuta, maana hata zile double allocation zinazoonekana kwenye viwanja hatuta double allocate huduma kwa mtu, kwa sababu tayari alishapita kwenye mkono sahihi kabisa wa serikali, na sasa umeweka kumbukumbu, na hizi kumbukumbu zitatusaidia kupeluzi.
Uende nayo.
Wewe unaitwa nani? Fulani. Uliwahi kusikilizwa?
Huu ndio mwongozo ambao kwa kweli tutauiga kabisa kabisa.
Mimi najua hamna mkoa wenye kitu kama hiki.
Katika mikoa niliyopita sijakuta hii. Kwa hiyo kila mtu anafanya fanya, akimaliza na huyu anaweza kageuka akaingia nyumba ya pili hapo hapo akaargue hilo hilo jambo. Kwa hiyo hili nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu.
Na mimi haya tuliyoyaamua niliwaambia wananchi wetu wanatake advantage ya viongozi wanapokuwa wamekuja wapi.
Ndio. Yes.
Lazima serikali inaongea kwa maandishi. Kila mlicho tuamua hiki, mpeni maandishi, mpeni maandishi. Atakapokuja aanzie nilijibiwa hivi, kwa hiyo ana barua ya serikali.
Sasa haitaisha.
Bila hivyo migogoro haitoishi kama hatuambii.